Ni lazima tuwe na vipaumbele. Kama kweli tunataka kufuga nyuki, swala la kuhamasisha ufugaji wa korosho uta compromise. Nimeshasema na nasema tena, NZEGA muamue, mnataka kufuga nyuki, mnataka kuingia kwenye kilimo kikubwa cha korosho. Hivi vitu viwili haviendani pamoja. Mimi nimeandikiwa barua na mwenyekiti wa walima korosho. Nimepelekwa mpaka kwa waziri mkuu, mpaka kwa rais. Mkuu wa mkoa anazuia kilimo cha korosho TABORA. Ni kweli tunaifanya hivyo kwa maslahi mapana. Kila mkoa Mwenyezi Mungu ameipa baraka zake na neema zake kulingana na jiografia na ekolojia na hali za pale. Kama wenzetu walivyoweza kufanikiwa huko Mtwara kwenye korosho, sisi Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali ya nyuki, ya asali, ya pamba, ya tumbaku, alizeti, michikichi. Haya yote tukienda nayo vizuri, kwa hakika tuhitaji hata zao lingine la ziada. Mheshimiwa viongozi, mfano Mheshimiwa Waziri Mkuu anapoelezea mazao ya kimkakati, anataja orodha ndefu: michikichi, alizeti, tumbaku, pamba, korosho, parachichi. Lakini hamaanishi kwamba kila mkoa ipeleke mazao yote. Ni kwamba uzito uendane na maeneo yetu. Sisi tungependa kulima parachichi, lakini hatuwezi. Hali ya hewa hairuhusu kustawi kwa parachichi kama ambavyo inafanyika Njombe, Mbeya na maeneo mengine. Na hata hii tunasema kwamba ya korosho, tunataka tufanye korosho. Ninachosema sisi bahati mbaya tulianza na ufugaji toka miaka ya 48 kabla ya uhuru. Leo tukiingiza korosho kibiashara, tutaanza kutumia salfa kwenye kupulizia. Anajua chama tatu. Tutaanza kupulizia salfa kwenye maua. Bahati nzuri au mbaya, nyuki wanaenda kwenye maua ili wakanyonye ile nekta. Na nekta ya korosho ni tamu. Nyuki watainyonya na wanaipenda. Wakinyonya ile, wakiipeleka kwenye nani mzinga, inaenda kucontaminate. Sulfur inaingia kwenye asali, ni sumu hata kwa wale watoto wa nyuki. Ndio maana nasema sisi tujikite kwa yale ambayo tunayo advantage. Yale mengine tuwachie wenzetu. Haya tukiyabeba vizuri kwa tija. Hii nyuki tu tukiifanya kwa tija, nawahakikishia tukaanza kuvuna mazao mengine, chavua, sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki gramu moja 20,000. Ile maziwa ya nyuki gramu moja 15,000. Kwa maana kijiko kidogo cha chai ni 75,000. Kijiko kidogo kwa sababu ina gramu 6. Sasa kama gramu 6, gramu moja ni 15,000, kijiko kimoja cha chai ni shilingi ngapi? 75. Kwa hivyo niwaambieni tu kwamba tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ili jambo tunalisimamia, sio kama side business, yani sio kama biashara ya pembeni, tuifanye kama ndio biashara kuu za maendeleo za halmashauri. Mliangalie hili. Tumetoka kwenye kupambana kuithibitishia dunia kwamba asali ya TABORA haina nikotini ya tumbaku. Na kwa kweli wamethibitisha haina, kwa sababu nyuki haendi kwenye maua ya tumbaku. Maua ya tumbaku haina ile usukari usukari, haina nekta. Lakini kwa hakika mkianza kilimo cha korosho, nyuki definitely wataenda kwenye maua ya korosho. Sasa kama mnalima bila kutumia salfa, ni moja ya miti mizuri. Lakini kwa sababu mnalima kibiashara na ili upate, na kwa sababu katika mimea inayo attract wadudu wengi ni korosho, ni lazima mtaenda kwenye matumizi ya salfa. Na hatuna mechanism ya kucontrol watu wasipige. Ukishaachia ujue umesharuhusu na hii sekta mmeshaiua.
Nyuki wanasafiri mpaka kilomita 8 kutafuta chakula. Sasa mizinga inawekwa katika maeneo mbalimbali. Huwezi ukasema una ring fence eneo hili kwa ajili ya kilimo au nyuki watakuwa huku. Nyuki wanaenda mbali sana. Kwa hivyo hilo mimi naombeni mliangalie. Nia yangu sio mbaya. Nia ni nzuri kwa sababu mtu kama anataka kulima korosho sio lazima alime hapa. Kuna watu wamenunua mashamba Lindi, wamenunua mashamba Mtwara. Hapa mtu anaweza akaongeza hii, nimeona huku mpaka kulikuwa kuna minani ya asili, hiyo michikichi, lakini alizeti inastawi na mazao mengine tumeona tumbaku hapo inastawi. Hebu tufanye yale ambayo hayataendana kinyume na haya tunayofanya. Vingine tutatumia nguvu kubwa kuweza kuwekeza hivi, baadaye inakuwa ni hasara. Na kuweza kuishawishi dunia kuibadilisha ile taswira baada ya kukutukana chembe tu ndogo ya salfa, tumeshaua biashara yote. Na haitakufa tu NZEGA, wilaya zote, hata Kaliua ambayo wanapeleka kwenye maeneo ya hifadhi, hata Sikonge ambapo hakuna kilimo cha korosho, basi itakuwa ni TABORA, asali ya TABORA nzima itaharibika na una njia ya kuweza kui. Kwa hivyo mimi nawashukuru TFS, nashukuru kwa usimamizi wenu, nashukuru mfuko wa misitu kwa ufadhili, lakini nashukuru sana wilaya, halmashauri na ofisi yenu ya wilaya kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuisupport. Na pale panapopungukiwa, tumieni fedha za ndani kuhakikisha tunakamilisha ili ianze kazi. Tumechelewa kwa kweli kwa sababu ya changamoto ambazo umetueleza, lakini tunategemea sasa kabla ya mwezi wa tatu shughuli hizi ziwe, I mean, mwanzoni wa mwezi wa tatu unapoanza, shughuli zianze, vitu vifitiwe vizuri, umeme ukamilike. Nadhani tuseme tuwapeni kama mwezi mmoja, shughuli hizi zikamilike ili tuanze kuwaleta watu waje kuangalia shughuli zinaendelea. Tuangalie swala la vifungashio, shirikianeni na watu wa TBS, lakini na watu wa SIDO waweze kusaidia ili kiwanda kiwe na status na kutambulika sasa hivi kwamba ni kiwanda rasmi.
Nipende kutaarifu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba katika kuhakikisha kwamba umesema swala la uhamasishaji wa mazao wa ufugaji wa nyuki, tayari kama wilaya tumesambaza miti milioni 25 kwa sababu ya kuendelea kuhakikisha kwamba nyuki tutatunza mazingira, na katika pia kuweka namna nzuri ya kufika katika kiwanda chetu. Mwaka huu wa fedha 23/24 tumetenga zaidi ya milioni 100 TARURA kwa ajili ya kuja kurekebisha hii barabara kwa kilomita 4. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutaendelea na usimamizi na kuhakikisha yale yote ambayo umeelekeza tunayasimamia ipasavyo.